Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Jeshi la Magereza imeandaa mpango mkakati wa miaka mitano 2025 2026 hadi 2026 2030 wa kujitosheleza kwa chakula cha wafungwa na mahabusu. Mpango huo unatekelezwa kwa kuboresha kilimo cha umwagiliaji ambacho kitaongeza uzalishaji wa mazao ya chakula hadi kufikia tani 46,267 za mahindi, tani 6,359 za mpunga, tani 7,757 za maharage na tani 1,750 za mafuta ya kula ifikapo Juni 2030. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mchungahela.
Wafungwa kwa sasa hivi wamekuwa wakiishi kwa kutegemea ruzuku wakiwa gerezani, lakini hali kadhalika hata wakitoka nje wamekuwa wakiishi kwa shida sana. Je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha sasa kwamba wanafanya uzalishaji wenye tija ambao utawapatia mazao mengi kusudi waweze kuuza, wapate kutosheleza mahitaji yao yote, lakini pia na kupata mitaji pale wanaweza kutoka nje? Serikali wana mkakati gani kwenye hilo?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela, mbunge wa Lulindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema, mkakati madhubuti wa serikali ni huu wa miaka mitano kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula cha kutosha, kwanza kuwatosheleza wafungwa na mahabusu walioko magerezani, lakini pia hata kuchangia kwenye mfuko mkuu wa serikali. Kwa hiyo mkakati wa serikali ndio huu ndani ya miaka mitano, Mheshimiwa Naibu Spika, tuhakikishe kwamba uzalishaji unakuwa na tija na kutosheleza chakula cha wafungwa na mahabusu. Asante.
Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Mawasiliano, Habari na Teknolojia. Waheshimiwa, leo hamna maswali ya nyongeza? Waheshimiwa wabunge, leo hamtaki maswali ya nyongeza au mnawasiliana na majimboni? Mheshimiwa Galos Tawida.